Katika fasihi simulizi. Katika siku za awali, waandishi na watafiti wa fasihi simulizi walikuwa na mwelekeo hasi kuhusu watu wa bara la Afrika, kuhusu utamaduni na fasihi yao. Walikuwa na maoni kwamba hakuna chochote cha maana kinachoweza kutoka Afrika au kinachostahili kuzingatiwa kwa sababu Afrika ni bara lililoumbika katika giza na halina historia yoyote wala halina maendeleo. Hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni yao. Utafiti katika mwanzo kuhusu Afrika uliegemea kwenye maoni hayo na hivyo basi haukutoa picha ya hali ilivyokuwepo barani Afrika. Kufikia mnamo mwaka 1850 kuna watumishi wa kikoloni walioanza kuzungumza kuhusu utamaduni wa Afrika, na katika kule kuzungumzia suala la fasihi likaweza kuibuka kisadfa, yani by coincidence. Na kutoka hapo wakaanza kutilia maanani fasihi simulizi ya Afrika. Kufikia mwaka 1930 kuna Waafrika walioanza kuzungumzia kuhusu utamaduni wao, na jambo hili lilitokana na kuwepo kwa hali ya utaifa, nationalism. Baada ya uhuru kupatikana, somo la fasihi simulizi lilianza kushughulikiwa kwa upana zaidi na kukaibuka watafiti na waandishi walioanza kuzungumzia kuhusu fasihi simulizi kama vile Ruth Finnegan, Rose Mwangi, Taban Liyongo, kuna Okot Bitek, nampenda huyu, ameandika Song of Lawino. Kuna Nandwa, kuna Austin Bukenya, Wanjiku Kabira, Matthew, kuna Amos, kuna Okpe Hus, Isidore. Na katika kipindi hiki kumeibuka watafiti wengi wa fasihi simulizi wakiwemo wageni na wenyeji. Na kuna hatua zinazofuata katika utafiti wa fasihi nyanjani. Moja ni swala au mada ya utafiti ambayo itatupa anwani. Kisha kuna kuangalia vifaa vya kukusanya data, utatumia nini. Alafu ukienda kule sasa nyanjani, umekusanya data, utaihifadhi vipi? Utairekodi vipi? Alafu kisha rekodi, changanua na uweze kuwasilisha ujumbe. Kisha unapowasilisha ujumbe ni pale ambapo utakubidi umeandika ripoti kuhusu yale uliopata. Mapendekezo, unaweza pendekeza nini kifanywe. Baadhi ya mbinu za kukusanya data ni kama matumizi ya hojaji, questionnaire. Hii ni seti ya maswali yaliyoandikwa au kauli zitakazohusiana na swala linalotafitiwa na hutolewa kwa wale watu ambao watakuwa ni watafitiwa. The interviewees, yes. Hojaji hujumuisha maswali yaliyotengwa kwa njia ya maalum ili kutolewa kwa sampuli iliyotolewa au kwa watu milishaji. Pana aina mbili ya maswali katika hojaji, maswali funge na maswali wazi. Funge ni yale ambayo unasema la au naam. Maswali wazi una uhuru wa kujieleza, kutoa maoni. Maswali ya hojaji huteuliwa kutegemea malengo ya mtafiti na jambo linalotafitiwa. Kwa jumla maswali hayo lazima yalenge mwanzo madhumuni ya utafiti, pili kujibu maswali ya utafiti, na lazima yalenge kuthibitisha na kubadilisha nadharia tete, hypothesis ya ule utafiti. Pia maswala yenyewe hayaandike kwa lugha rahisi ambayo inaeleweka. Maswali ya hojaji yasiwe ya kudanganya au kuhakikisha hayana utata, na maswali yasiwe ya kuudhi wala kukereketa. Haya, upungufu wa hojaji ni kwamba baadhi ya watafitiwa huenda hawajui kusoma, wengine wakakataa kujibu maswali, wengine ikiwa watajibu wakajibu uongo, wengine utunzi wa maswali yenyewe huwa ni kazi ngumu, na wakati mwingine watafitiwa hukosa kurejesha hojaji.
They fail to submit, na hiyo inakuwa ni tatizo. Kisha tuna mbinu nyingine ambayo ni mahojiano, interviews. Haya ni mazungumzo rasmi ya ana kwa ana baina ya mtafiti na mhojiwa. Yanalenga kupata habari maalum inayohitajika katika utafiti. Mtafiti anayetumia mbinu anafaa kuzingatia mambo yafuatayo. Mwanzo, atayarishe maswali ya mahojiano. Ajenge uhusiano mzuri na mhojiwa, labda aweze hata kumpigia simu mapema, ampe kitu kidogo, pesa hivi. Alafu atumie lugha mwafaka, atumie ishara zinazofaa, aulize maswali kwa mfuatano mzuri. Usiwe tu unauliza maswali kiholela holela, kuwa na mpangilio. Kisha mpe mhojiwa muda wa kujieleza kikamilifu. Jambo lingine, chagua wakati mwafaka. Alafu wewe kama mtafiti, valia vizuri. Usiende ukawa umevaa nguo ambayo inakuchupa na unajua uko katika jamii ya watu ambao labda si wakengeushi kama wewe. Alafu onyesha hisia zako, shukuru mhojiwa baada ya kufanya mahojiano, kwa sababu si kila siku ambapo mtu anakubali. Kisha unaweza kurekodi mahojiano yale ukipitia tape recorder. Kisha manufaa ya mahojiano ni kwamba unaweza kukusanya data kutoka kwa watoto na pia watu wasiojua kusoma ukilinganisha na hojaji. Pia humruhusu mtafiti kuulizia ufafanuzi kwa majibu asiyoelewa. Hivyo hawezi kuyaacha yakiwa na utata. Pia humpa mtafiti uhakika wa kuwa walengwa wote ndio walijibu maswali. Pia huweza kujua wakati, mahali na tarehe ya mahojiano. Alafu mtafiti ana uwezo wa kutathmini mhojiwa au kubadilisha mbinu atakazozitumia. Upungufu wa mbinu hii ni kwamba ina gharama ya juu. Pia huhitaji muda mwingi kuhoji mtu mmoja kwa mwingine. Pia kuna uwezekano wa kuathiriwa na tabia, mtazamo na hata miondoko ya mtafitiwa. Hivyo ujumbe huenda usiwe uliokusudiwa. Mbinu ya tatu ni kushuhudia. Mbinu hii mtafiti hushuhudia tukio halisi litakalofanyika. Na limegawanyika tu katika vipande tofauti tofauti ambavyo tutaviangalia katika research methods. Upungufu ni kwamba unahitaji muda mwingi, wale wanaotafitiwa wakijua kwamba unawatazama wanaweza badilisha tabia zao. Alafu mtafiti anaweza kuathiriwa na mielekeo yake binafsi na kuweza kuathiri matokeo ya utafiti. Tutaweza kuangalia harakati hizo, lakini mwanzo tujue kwamba fasihi simulizi bado inakumbwa na matatizo yakiwemo mwanzo ukosefu wa utafiti wa kutosha wa baadhi ya tanzu. Kwa mfano, tulikuwa tukifanya utafiti kuhusu mafumbo, wengine hawajui tofauti ya mafumbo na vitendawili. Unaona? Hivyo inaleta shida hata unapotaka kuainisha vile vipera. Pia kuna kuadimika kwa wataalamu wa kutosha wa fasihi simulizi. Kuna kukua kwa fasihi simulizi kumtoa nafasi ya fasihi simulizi. Uwezekano wa waliosoma kuathiriwa na fasihi andishi. Fasihi huenda ikapuuzwa na taasisi na mifumo ya elimu inayotilia mkazo fasihi andishi. Pia kuna kusambaa kwa lugha za kigeni kunakotishia lugha za kienyeji pamoja na utamaduni wao. Hivyo inakuwa kwamba tuna haja ya kuhifadhi na kuhakikisha kwamba lugha hizo zimeweza kuhifadhiwa. Pia unaweza ulizwa jinsi fasihi simulizi imeathiriwa na usasa, yaani teknolojia. Kuna maswala ibuka kama vile uadilifu, ukengeushi. Pia unaweza angalia wahusika ambao kuna kama vile wanyama, miti. Ukiangalia mazingira, huenda ikawa ni chini ya miti. Ukiangalia wakati, muktadha, unaweza kupata ukiwa bora tu una simu, unaweza kujiburudisha ukiwa kokote, hata nyumbani. Sio lazima kama kitambo ilikuwa tu mngoje nyanya kuwatambia.